Mwachu Mwajuma chuma ulete.
Eti na wewe umeolewa.
Ah.
Uko na shoga yako?
Ah, asanteni tena, asanteni sana tu, asanteni sana tu, japokuwa hizo ongera zenu mnazozisema hapa zote za kinafiki.
Kivipi tena?
Naongea hivyo hamjui au? Eti nyi watu wazima ovyo. Haya, akina nani waliokuwa wanapambana? Katika watu ambao waliokuwa wanapambana mimi nisiolewe, nyinyi namba moja. Mmepambana wewe, mmeloga mlivyokuwa mnajua kuloga. Wengine mmeloga mpaka makaburini kwa sababu mimi nisiolewe. Haya, leo kiko wapi? Si hivi mtoto wa watu, mwachu wa watu nadunda kwenye ndoa yangu. Ndoa imenikolea hatari. Kiko wapi nyinyi watu wazima ovyo? Kwa jinsi mlivyopambana nyie. Shoga yangu nikwambie tu ukweli. Unafiki tuuache pembeni. Hawa wamepambana sana ninavyokuambia ili mimi nisiolewe. Mwachu hataolewa, Mwachu nini? Anadanga. Kiko wapi? Leo nadunda kwenye ndoa yangu. Nimeridhika na ndoa yangu. Tena niwaambie kitu. Mpo yule bwana yule bwana sio Mtanzania. Cha kwanza kabisa mlichokuwa mkijui sio Mtanzania. Yule bwana mama Mmarekani, baba mtu wa Jamaika, ndio maana ana unywele usinga singa mpaka umu. Mpo? Sasa nimuone mtu yoyote. Yaani pelekeni taarifa kote. Hapa mtaani zungukeni. Mtaa wote wainuka usemwe. Waambieni kwamba Mwachu amesema amuone mtu yoyote na bwana yake. Sio kupita kusalimiana, sio wamesimama wote. Mpo? Kitachimbika hapa mpaka Aila. Tuondoke shoga yangu.
Hey! Hatukuulizi tabia yako, shoga yako tunamjua. Waajabu hawa.
Nyie watu wazima ovyo. Mbona pale mlangoni kwangu nimekuta kufuli?
Kwani kakako hajakwambia kama chumba chako kapangisha?
Amepangisha? Sasa amepangishaje hajanipa kodi yangu?
Shoga yangu, mambo ya kifamilia hayatuhusu.
Ndio maana.
Yaani huyu ananitafuta. Ananitafuta na anachokitafuta atakipata. Haiwezekani apangisha asinipe mimi kodi yangu. Tuachane na hayo shoga yangu. Tuenzie tu tuondoke shoga yangu. Tusipomkuta yule bwana pale kwenye kamali, tutamkuta pale mbele. Si unajua sasa hivi mwendo wa kula kuku kwa mlija. Ah, subuhi.
Utata wa Mwachu, fujo za Mwachu, huyo ndo Mwachu, Mwajuma chuma ulete. We Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete.
Ndugu yangu Kapelo, unajua mimi mpaka nakupangisha mtaa huu. Najua kila kitu kuhusu mtaa huu kwa sababu mimi nina uzoefu sana na huu mtaa. Lakini wewe kabla hujaanza na mambo ya mapenzi ungenitafuta ndugu yangu. Sasa wewe kwenda kumuoa yule Mwachu. Hivi unajua kirefu cha Mwachu?
Hapana.
Ni AKA tu anaotumia mtaani. Ila kirefu chake ni Mwajuma chuma ulete. Aya. Unajua mabonye tena. Mtaani kote hapa ndo wanavyomjua. Sifa mbaya zote kazibeba yeye pale. Mimi mpaka naenda kupangisha pale kwa mzee Mkeka, nyumba zote za hapa mtaani nazijua Kapelo. Nazijua, najua kabisa nikikupangisha hapa, wewe mambo yako yataenda sawa. Nikikupangisha hapa, yani wewe mshahara wako wote unapata, lakini mambo yako ni vile vile. Najua kabisa nyumba za hapa. Ndio akasema ndugu yangu, kwa sababu kutokana na hela yako nzuri, twende kakuweke pale kwa mzee Mkeka.
Yani sijui nisemeje yani, lakini kiukweli yani sijui ni jinsi gani ameingia kwenye maisha yangu. Nimekuta tu ghafla tayari ameshakuwa mke wangu. Nashindwa hata kuelewa kwa kweli. Unajua naona kama ni sinema tu. Sijaelewa elewa, lakini ghafla ndo amekuwa mke wangu.
Hasani, fanya mazoezi ndugu yangu, unaekeza kitambi cha nini hicho? Yupo Zebra hapo, mchukue nenda kamwonyeshe chumba cha 60,000. Eh. Haina shida. Babu, nenda hapo. Ah. Nimeweka kitambi tu. Kwa ndugu yangu pale ndio umeoa kabisa, yani ndio mke wako yani.
Ndio mke wangu. Hivi kaka yake yuko kambi gani?
Kakake na Mwachu?
Eh.
Huyu Chiba. Hebu tuendelee na stori zetu, achana naye mlevi yule.
Ah, sasa nikwambie kitu.
Eh.
Unajua kwa nini namwangalia huyu jamaa?
Huyu ndo ustazi alioniozesha huyu.
Huyu Majogo? Si huyu cha pombe alopita hapa huyu? Ah, ustazi gani? Mwenye si Mkristo huyu. Kwa maana huyu ndo kakufungisha wewe ndoa. Ah, kula chuma hicho. Du. Ndugu yangu huu mchongo. Ana hapa naona kabisa ndugu yangu umetengenezewa movie kama zile za zamani za kina Lambo. Vita mjini na kuja kuhamia kijijini. Ndugu yangu huu mchongo umepigwa. Huyu Mkristo Majogo na mimi nimempangisha mimi mwenyewe kwa ile nyumba. Na ile nyumba mimi ndo dalali wao mkuu. Kila siku pale mtu akitoka kuingia mimi ndo kila kitu. Salasi vipi tena? Na nimekwambia kabisa nikikupangisha mtaa kila kitu, anything about this street tafute mimi ndugu yangu.
Sasa kuhusu hii kambi ambayo yupo kakake, mimi kwanza nataka nionane na kakake. Kambi gani ambayo yeye anafanyia kazi?
Ani kambi kivipi yani? Ani chiba kambini yani kivipi yani?
Nipeleke kambini kwa kakake. Kaniambia mwanajeshi.
Ah, angalia. Da, kweli ndugu yangu umepigwa. Mwanajeshi gani yule sasa? Mtoka nianze kuangalia movie za zamani mpaka sasa hivi sijawahi kuona mwanajeshi yupo design zile. Mwanajeshi gani bwana ule? Ah, twende nikupeleke kambini kwake. Sikakwambia mwanajeshi? Twende nikupeleke kambini kwake. Yupo hapo kambini kwake.
Zaliwa peke yake, Chiba ndo kaka yake, kamari ndo kazi yake, uongo ndo sifa yake. Dharau matusi zimewajaa, wakikopa kulipa mitihani, kukopa kwa
Mwashi huyo.
Ndio mimi mwingine photocopy. SMS yangu hujaiona?
Sijaiona.
Kwa hiyo SMS zote kwenye simu yako unaziona, lakini SMS ya kuomba pesa wewe huioni. Si ndio? Ah, naomba unisaidie 200,000.
200,000, 200,000. Ah, sina.
200,000 una? Asa una nini kwenye maisha yako? Sura huna. Pesa huna. Alafu unataka kuwa na mwanamke piskali kama mimi. Uone kama ni matumizi mabaya ya akili?
Na genge.
Sasa genge lako mimi nisaidie nini?
Mwachu.
Nyamaza ni mchambe. Sikutaki kuanzia leo tuachane. Alafu nachukua nazi. Wewe hakuna kitu cha kuchukua hapa?
Ah, kusichukue kitu.
Hiyo zipo mbili tu, naachie moja.
Unamuonea huruma huyu? Wanaume hawaonee huruma shoga yangu. Kama una kitu cha kuchukua chukua, chukua hata ndizi, hata tango. Tengeneza kachumbari.
Hako.
He, unamuonea huruma? Wanaume hao sio kuwaonea huruma. Sio. Haya, muonee huruma kwa babako mzazi, hem tuondoke huko.
Mwachu. Mwachu.
Wewe koma.
Umeacha moja.
Sasa subiri sasa, weka zuuna sasa.
Subiri nini? Yaani nataka ya jaksi yangu sawa chapu yani.
Sasa wewe unaona mimi umenikaba ninatoaje hela sasa? Niachie basi kwanza.
Nikuachie vipi roa se nini?
Ah, shuga tatizo lako wewe ni tata.
Kwa nini?
Ah, mimi nakugea.
Ah, toa hela. Unaona hii kaoroka sikio hapa hii.
Nakugea kwani hela mimi sina.
Ndo kambini kwao hapa.
Hayo masiara.
Sio masiara.
Eh.
Alafu ujue hicho kifaa ujue.
Unaona kambi.
Nipe hela yangu ase.
Unajua mwili hauna spare. Wewe niachie
Wewe
Si yule pale shemeji yako mwanajeshi.
kwanza, mimi hela yako ninakupa. Kwa nini nisikupe?
toka lini mpaka leo?
Mimi ninakugea.
Wewe nenda tu hapa, hamna noma
Mimi
Toa sasa hapo hivyo mzunguko.
nini. Masela wapo fresh tu.
hawa wananiharifia hata hivi hapa, mimi ninawaachia wananigea hiyo hela.
Mimi ngoja niingie kuna harakati zangu hapa, maana kuna mtu anataka self hapa. Wewe nenda tu.
Mimi hela yako ninakupa, kwa nini nisikupe hela yako bwana?
Sitaki mzungusho, nitoe hela yangu mimi nijichenge. Kama
Ah basi weka basi nani zuuna hilo weka.
siwezi weka chini yani, wewe katoa sasa hivi hapa hivi.
Wewe weka kiunoni zuuna hilo.
Hakuna kitu. Toa hela yangu chapu hapa nisipe.
Weka zuuna basi kwanza.
Hakuna. Vipi na wewe?
Sasa shida nini? Yaani nataka kujua tu shida ili nisaidie tatizo.
Nilimpa vibeche ina 2 weeks. Afu hajanirudishia mpaka sasa hivi.
Yaani vibeche ni nini?
Nimkopesha buku mbili. Afu hataki kunirudishia. Kwa hiyo hapo hivi naondoka naye. Sijali ni mbwete wala nini yani.
Sikiliza. We mimi nina yani huyu hapa kaniharifia buku mbili.
Wewe sikuelewi yani. Kakuharifia nini?
Sasa kwanza legeza, weka zuuna basi hilo kiunoni.
Hii ndo silaha mani.
Si unapewa hela yako.
Na nani?
Yaani kaka Vibeche ukipewa hiyo nini 2000 kila kitu kinaisha.
Mimi naamba na manyoya mani. Zama chapu.
Sasa si uniache sasa, si hela si hiyo unapewa.
Tulia, tulia wewe tulia. Ah, sasa kumbe ni hivyo, uko unaleta usumbufu wa nini? Afu siku nyingine usije ukanizoea, umeelewa? Hizi sio sura za kuchezea kabisa.
Sasa hiyo change inakuwaje?
Inakuhusu? Haikuhusu.
Sema wewe ndio hivyo tu, yani nyoa sela nyingine ninajifanyaga nani tu.
Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo? Yaani kidogo tu.
Ishu ya hela au?
Tunaweza tukazungumza.
Maana nishapagawa mimi.
Tuzungumze tu.
Haya, twende tuzungumze. Changamka bwana. Ah, mimi nishavurugwa saa hizi hapa, network zimekata.
Sasa kaka, mimi kitu ambacho kimenifanya ni hapa, hamna tatizo lolote linaweza likatokea.
Wewe hapa yani mimi ndio kontaa wa kila kitu, yani hao wote masela zangu wala hawana tatizo. Wewe kuwa na amani tu.
Nilikuwa nazungumzaje mpaka napata mashaka. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakizungumza hapa ni kuhusiana na mwenzangu. Yaani kiukweli mwenzangu kuna baadhi ya tabia nashindwa kabisa kuzielewa. Namuona mtu wa ajabu ajabu sana. Yaani kama kabadilika fulani hivi. Nikasema lazima nikutafute ili tuweze kuzungumza. Unajua wanawake ni watu wa kubadilika muda wote.
Yaani tatizo lako wewe unalemba, mtoto unalemba lemba sana. Yaani wewe ulitakiwa umpelekee moto. Yaani ukimpelekea moto, yaani mwenyewe anakuheshimu.
Yani sasa, yani moto vipi yani?
Yaani huyu mtoto anatakiwa umbidue woshe, yani upige vitu fulani hivi. Yaani mtoto anakuheshimu, yaani ni kazi kazi. Sio unafanya vitu vya kisharobaro. Wewe unategemea nini sasa?
Sasa huyu dada yako Mwachu hatujafikia huko. Au umenisahau kaka? Hapa namzungumzia Mwachu.
Mziki mtamu.
Bosco baby.
Oh, Mwachu, oh, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete, we Mwachu Mwachu, Mwajuma chuma ulete. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro vibao kata. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro utampata. Ukimtaka lazima utampata, ukimtaka lazima utampata. Uwe mzuri uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa